Raundi yetu ya kwanza itakuwa baina ya Kagera Sugar na Yanga, itachezwa katika uwanja wa Kaitaba saa 10 kamili. Raundi ya pili zitachezwa tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Tarehe 1 zitakuwa ni mchezo baina ya Dodoma na Simba. Tarehe 1 hiyo hiyo tena kutachezwa mchezo baina ya Biashara na Ruvu Shooting. Tarehe 2 kutakuwa Coastal Union na KMC. Tarehe 2 kutakuwa Polisi Tanzania na Azam. Tarehe 2 Yanga na Geita. Tarehe 3 Mtibwa Sugar na Tanzania Prison. Tarehe 3 tena Mbeya City na Mbeya Kwanza. Tarehe 3 tena tutakuwa na mchezo wa Namungo na Kagera Sugar. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ligi yetu itaanza rasmi tarehe 27 mwezi wa 9 2021 na itaisha tarehe 16, itaisha tarehe 19 mwezi wa 6 2022. Baada ya press release hii tutaweza kushare hii fixture yote ya mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho na vyombo vya habari na waandishi wa habari. Baada ya kuzungumza hayo, nawashukuru sana kwa usikivu wenu, nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu kuja kutangaza tukio letu hili kubwa. Lakini pia bila kusahau tarehe 25 mwezi wa 9 2021 saa 11 kamili tutakuwa na mchezo wa ngao ya hisani ambao ndio itakuwa kiashiria cha ligi yetu ya msimu wa 2021 2022 kuanza. Mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili baina ya Simba na Yanga. Baada ya kuzungumza hayo, nawashukuru sana kwa usikivu. Asanteni. Kama kuna maswali niweze kuyapokea na kuyajibu. Nawatakia kila la heri. Shukrani, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana CEO, na sasa tukaribishe maswali kutoka kwa wanahabari, na itakuwa vema kama ukiwa around hapa ili uweze kusikika. Berenge, tuanza swali la kwanza.
Sio pengine tufahamu kuhusiana na viwanja ambavyo vitatumika mpaka sasa vimefikia wapi, na vingine tuliambiwa vitawekewa taa, labda pengine hali ikoje, kwa maana tunaweza kushuhudia mechi za mikoani pia zinakuwa na zinachezwa usiku.
Ukitazama wakati natangaza ratiba unaweza ukaona kwamba kick off ni kuna michezo ya saa 8 mpaka saa 2. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba wenzetu washirika wetu Azam waliweza kujitolea kwa msimu huu kuweza kuweka taa katika viwanja vinne. Hivi ninavyozungumza hiyo kazi inaendelea. Kwa hiyo katika viwanja ambavyo vimepata bahati ya kuanzwa katika hii phase ya kwanza utakuwa ni uwanja wa Jamhuri Morogoro, Dodoma, uwanja wa Mkwakwani Tanga, uwanja wa Kaitaba Kagera na uwanja wa Kassim Majaliwa pale Ruangwa Lindi. Kuwekwa taa kwa hivi viwanja kumetuletea nafuu kubwa sana ya fixture, na kama tulivyoanza msimu uliopita, lengo ni kuonyesha michezo yote 240. Kwa hiyo ili tuweze kufanikisha hilo lengo la kuonyesha michezo yote 240, lazima sasa tuweze kuwa na viwanja vya mikoani ambavyo vinaweza vikatumika usiku pia. Na ndio maana unaweza ukaona baadhi ya michezo huko tutakapoelekea kwenye uhalisia mikoani kutakuwa na hizo mechi za usiku, ili lengo letu la kuonyesha michezo yote 240 iweze kutimia. Na binafsi niwashukuru na niwapongeze sana wenzetu wa Azam, wanajitoa sana katika kuhakikisha tunapiga hatua, wanajitoa sana katika kuhakikisha kwamba hatukwami. Kwa hiyo binafsi kwa niaba ya bodi kama mtendaji mkuu nawapongeza sana Azam Media kwa kufanya kazi nzuri, kwa kufanya kazi ya kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukautoa mpira hapa ulipo ili kuweza kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika.
Swali la pili, yes.
Naitwa Msabaha kutoka Wasafi Media. Swali langu linaelekea kwenye ligi ambayo imemalizika. Tumezoea kuona kuna tuzo mbalimbali kwa wachezaji, makocha na kwingineko. Naona ratiba imetangazwa, lakini pili, ishu ya mdhamini imekaaje kuelekea ligi hii ambayo ratiba yake imetangazwa?
Tuzo zipo. Bahati mbaya sana tukio la tuzo liliweza kuingiliana na ratiba yetu ya tukio la mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Tuzo ni tukio ambalo liko chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Sisi bodi ni kama wasimamizi, kama tuna ni sehemu ya kuhakikisha kwamba kila kitu kipo vizuri kuelekea kwenye hilo tukio kubwa la tuzo. Kwa hiyo bahati mbaya iliyojitokeza ni kwamba siku ambayo tulikuwa tumepanga tufanye tuzo, nafikiri ilikuwa ni tarehe 8 kama sikosei. Tarehe 7 tulikuwa na tukio la mkutano mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kule Tanga. Kwa hiyo watendaji ndo wale wale kwa maana ya bodi, Shirikisho la Mpira wa Miguu. Kwa hiyo hayo matukio yakawa yameingiliana. Kwa hiyo likatupa sasa nafasi ya kuweza kuliahirisha. Hivi ninavyozungumza, kesho tutakuwa na kikao kwa maana ya kamati ya tuzo kuweza kupanga tarehe ya hilo tukio. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia waandishi wa habari, vyombo vya habari, lakini kuambia umma kwamba tukio la tuzo lipo. Nafikiri kesho kamati inakutana kwa ajili ya kupanga hiyo tarehe. Kwa hiyo tarehe itakapokuwa imepangwa, basi tutaweza kushare na vyombo vya habari, tutashare na Watanzania kuwafahamisha kwamba hilo tukio tutafanya lini. Tukio la tuzo kwetu ni kubwa, ni tukio kubwa. Ni tukio ambalo lipo katika mipango mikakati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu, lakini bodi pia. Na ukubwa wake ni kwa sababu msingi wake ni kutambua michango ya wachezaji, michango ya viongozi, michango ya timu katika msimu husika. Ni utaratibu wa kawaida, hata mtoto nyumbani anapofanya vizuri basi anatakiwa awe rewarded ili aendelee kufanya vizuri, na ambaye hafanyi vizuri basi ni vizuri kama wazazi mkazungumza naye, lakini lengo ni kuona jinsi gani na yeye pia aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie waandishi wa habari hilo tukio lipo na kamati kesho inakutana ili kuweza kupanga tarehe. Tarehe itakapokuwa imepangwa basi tutaweza kushare na nyinyi. Mdhamini kwa maana ya mdhamini wa ligi, si ndio? Tupo kwenye mazungumzo kama ambavyo niliweza kulizungumza hili wakati wa semina ile na waandishi wa habari. Mazungumzo yanaelekea ukingoni na matumaini ni makubwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama bodi, kama shirikisho, kabla msimu haujaanza, kwa maana hizo mechi za tarehe 10 na za tarehe 20 na 27, ni matumaini yetu kwamba tutakuwa tumempata huyo mdhamini ambaye atakuwa na haki za jina lake kutumika katika ligi yetu. Kwa hiyo nalo linaenda vizuri, tuko hatua nzuri. Kwa hiyo naamini ndani ya wiki mbili kama sio wiki tatu tutakuwa tumempata huyo mdhamini wa ligi, naye tutamtangaza kama ambavyo leo tumekutana hapa kutangaza ratiba ya ligi.
Asante. Swali la tatu. Yes.
Mimi swali langu na maswali mawili. Swali la kwanza ningependa kufahamu na pengine pia ungependa kujua, je, kuna mabadiliko ya kanuni ambayo yametokea kuelekea msimu unaokuja, especially katika eneo ambalo la pre-conference za makocha? Last season tulipata kushuhudia kuna makocha walikuwa hawatokei kwenye pre-conference kabla ya game, na tulielezwa kwamba kanuni haiwalazimishi wao kufika. Je, tunaelekea katika msimu ambao ni mpya sasa. Je, kuna mabadiliko yote ambayo yamewekwa kwenye hilo? Lakini pili, ningependa kufahamu, mmetueleza kwamba kuna mechi ambazo zitakuwa zinaanza saa 8 mchana. Kuna baadhi ya vilabu sikumbuki lini vilicheza game ya saa 8 mchana. Kwenye ratiba yetu hii ambayo tunakwenda kuanza nayo msimu huu, je, vilabu especially vikubwa, kuna game ambazo watacheza saa 8 mchana? Na kama hakuna, ni kwa nini?
Swala la kwanza Boimanda atalijibu, mimi nitajibu swala la pili. Boimanda, endelea.
Sawa, nianze hilo swali la kwanza. Ni kweli waliohudhuria semina ya wanahabari tuliwaeleza kwamba swala la kuwa na pre-match press conference lilikuwa ni jambo zuri ambalo lilionyesha wazi kwamba lina impact kubwa, positive impact kwa pande zote mbili, kwa maana ya timu na wanahabari pia, lakini pia kwa upande wetu sisi kama waendeshaji wa michuano yenyewe. Kwa hiyo jambo lile baada ya kuonekana lina faida kubwa lilikwenda kama pendekezo la kwenye mabadiliko ya kanuni, na kwa bahati nzuri sana hilo limepita, na kwamba ni wataarifu rasmi kwamba swala la pre-match press conference sasa ni swala la kikanuni, na kwamba kocha mkuu atalazimika kufika kwenye kikao hicho ama mkutano huo akiongozana na either captain ama nahodha wa timu ama mchezaji mwenye ushawishi kwenye kikosi. Kwa hiyo nadhani nimelijibu vizuri swali lako. Sawa.
Swala la pili, tuna michezo 31 ya saa 8 na lengo la bodi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, mdhamini mwenye haki za matangazo, ni kufikia lengo la kurusha michezo yote 240. Hivi tunavyozungumza ni viwanja viwili tu vyenye access ya michezo kuchezwa usiku. Tuna uwanja wa Chamazi, tuna uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa maana hiyo hiyo, ili uweze kutoa nafasi kwa vilabu vingine, kwa timu nyingine, nazo michezo yao iweze kwenda hewani. Yani facilities sasa zinanyima haki vilabu vingine viweze kuwa na michezo hiyo ya saa 8, lakini ili uweze kutimiza lile lengo mama la michezo yote kuweza kuwa live. Pale ambapo mazingira yetu yatakapokuwa yamekamilika, kwa maana ya viwanja hivyo vya mikoani ambavyo nimevizungumza, ambavyo sasa hivi mainjinia wa wenzetu Azam wako mitamboni, wapo katika huo ukarabati. Pale ambapo itakapokuwa imekamilika, maana yake watakuwa wametoa nafasi sasa mwigo mpana wa timu nyingine zote kuweza kuwa na rumu ya kucheza saa 8. Lakini kwa kipindi hiki ambapo ni viwanja viwili tu ndio vyenye access ya kuweza michezo kuchezwa usiku, tafsiri yake ni kwamba hizo timu ambazo ndio ziko nyumbani nazo ukizipeleka saa 8, tafsiri yake ni kwamba kuna michezo haitoweza kuchezwa. Tumelichukua kama bodi na tumeweza kushare na broadcaster. Kwa hiyo miongoni mwa juhudi kubwa zinazofanyika ni kuspeed up hiyo process ya kukamilisha ujenzi wa hivyo viwanja viweze kuwa na taa, ili iweze kutoa nafasi, ili tuweze kuwa na wigo mpana wa kuweza kuhakikisha kwamba vilabu vyote.